Ya kugombea kiti cha urais wa Zanzibar ni kuwawezesha Wazanzibari wapate chaguo kwa kile ambacho muda mrefu waliwekeza kunitayarisha ili nije niwatumikie. Kwa hivyo nadhani sasa hivi umefika wakati wa wao kuvuna matunda ya uwekezaji wao kwa kupitia mimi, kwa utumishi wangu kwa katika nafasi hii ya urais wa Zanzibar. Uliuniuliza habari ya usalama katika kipindi hichi. Usalama nadhani ni jukumu letu sote, na sisi tunavyoamini kwamba hakuna sababu ya kupotea kwa usalama katika nchi yetu ikiwa kila mmoja wetu atatimiza majukumu yake. Tunaamini kwamba hakuna, sote kwa pamoja, ikiwemo na nyinyi waandishi wa habari, tunaamini kwamba tukitimiza wajibu wetu, hili ni zoezi la salama la kutafuta watu wa kuendesha mambo yetu katika vipao mbele vyetu. Nadhani tutavieleza wakati wa kuanza kampeni. Nadhani leo bado ni mapema kulisema hivyo, lakini suala la kura mapema, kwa sababu linaanzia hapa tulipo, tukajitayarishe, tukajiandae kwenda kupiga kura, tukajitayarishe kwa hilo, tukafanye shughuli zetu kwa amani, tukafanye shughuli zetu, tukawashajiishe wenzetu. Kuna watu katika nchi hii tatizo lake hawajaamka, lakini sisi tunaamini Wazanzibari wanataka mabadiliko, wanataka mageuzi. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi ACT Wazalendo, kila mmoja wetu. Na mimi niwaombe na nyinyi waandishi wa habari, tukawaamshe wenzetu, Zanzibar ipate mabadiliko.